2026 haitoshi kwenda kanisani, haitoshi kutoa tu sadaka na zaka, kuwa na baba wa kiroho au mama wa kiroho. Unahitaji kuwa na mahusiano na Mungu. Unahitaji kuwa na mahusiano halisi na Mungu kama baba na mtoto wake. Unahitaji kumjua Mungu kivyako vyako, sio Mungu wa kanisani kwenu, sio Mungu wa baba yako wa kiroho, sio Mungu ambaye marafiki zako huwa wanamuongelea. Unahitaji kumjua Mungu personally. Neno la Mungu linasema wamjuao Bwana Mungu wao ni hodari na watatenda makuu. Kama kuna milima itakusheki, kama bahari itatutumka, wale ambao watasurvive mwaka huu ni wale tu ambao watamjua Mungu, na sio tu mwaka huu, katika haya maisha ambayo yamejaa surprise nyingi ambazo hatuzijui. The only way ya wewe kubaki salama ni kumjua Mungu, ni kutembea naye, ni kuwa na mahusiano naye endelevu. Katika ombi ambalo unatakiwa kulipa kipaumbele katika mwaka huu, achana na hiyo long prayer list ya kwanza. Mwombe Mungu ajifunue kwako, mwombe Mungu umjue. Mungu nikujue, Mungu jifunue kwangu, Mungu nijulishe njia zako. Kama kuna chochote ambacho ninakiamini kuhusu wewe Mungu and it's not right, it's a lie, ninaomba Mungu ukiondoe na unipe maarifa sahihi. Hayo maombi yatakusave big time katika mwaka huu.